Okay bana, leo tunaanzia maeneo ya hospitalini. Hospitalini simanzi zimetawala baada ya kuona mapigo ya moyo mdogo Janja Summit hayasogei. Kila mtu alikuwa analia na Mungu wake, huku watu wakiwa wanabembelezana, amekufa, amekufa, haiwezekani, haiwezekani. Sasa kwa upande wa pili kule ndani sasa hospitali, huku madaktari walikuwa wanapambana kweli kumzimua dogo Janja mapigo ya moyo, zimua zimua, moja zimua zimua, wamemzimua dogo Summit. Mwisho wa siku ile mapigo ya moyo yakafanyaje? Yakapanda kupanda mshale sasa kwenye skrini kwanza kusema yuko vizuri jamani, afadhali afadhali. Sasa dokta akatoka nje akamwambia jamani, msio na wasiwasi, Summit yuko mzima, yuko vizuri. Kila mtu alishtuka zile taarifa na alizifurahia. Mwisho wiki wiki mtoto Summit yuko salama. Kila mtu alimkumbatia mwenzake huku wakiwa na furaha tele. Mjomba mtu hadi tabasamu lilianza sasa kuonekana, kila mtu alitabasamu. Kwa upande wa bibie Azizi pamoja bwana mkubwa walikumbatiana. Kisha bibi Azizi akamwambia daktari, nakushukuru sana kwa kuokoa maisha ya mdogo wangu Summit. Kisha daktari akamwambia jamani, tuongezeni sasa huku. Sasa wakati anaondoka, mjomba David alikutana na watu ambao alienda kuwakopa mkopo. Hasa akaanza kumwambia tumoja kumsalimia. Sasa akamwambia jamani, mmoja kusalimia mpaka huko. Sasa udogo janja Jim akatokea ambaye hawa ni marafiki zangu tu. Sasa David, poleni sana, acha sisi tuondoke. Baada ya kumwona bwana mkubwa Jim ametoka. Jim amwambia mjomba, tutoke bwana, nakushukuru sana. Sasa kwa upande wa pili huku Firat bwana alikuwa anaendelea kupewa pressure kutoka kwa bwana mkubwa Yavuzi kwamba anatakiwa ahakikishe kila kitu cha Laz kinakuwepo na anahakikisha ataweza kumaliza kabisa bwana mkubwa Devra, ila inatakiwa kwamba yeye awe na mtoto ili utajiri uendelee kuwa kwenye uzao wake. Sasa Yavuzi akamwambia hivi, watakuwa na mwanamke ambaye yuko tayari kuzaa ili pesa ziendelee kuwa kwake. Sasa akamtaja mwanamke ambaye Yavuzi anamfahamu. Sasa kwa upande wa pili, daktari aliyemsaidia bwana mkubwa Summit ni baba yake na bibie Ada. Sasa kwa upande wa pili, mama mtu Devra anazigishwa zigishwa na cheni. Sasa kufika pale bwana mkubwa Firat akamwambia jamani, mimi nimewashukuru kwa kila kitu. Ninachokitaka ni kitu kimoja tu, sio hapo kuharibia chochote. Mimi nataka jina la Alaz, yani nataka ubini wangu. Mwisho wa siku bwana mkubwa Vaba alijua kabisa hili itaenda kutokea, lakini mama mtu alimwambia siko tayari kupoteza chochote kile kwa ajili ya mwanangu. Sasa kwa upande wa pili, dogo Janja sasa alienda kuletwa kwenye chumba cha mapumziko. Kufika hapa, kila mtu alimpongeza daktari na alimwambia usijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa Sami akaanza kumwambia daktari, kwa maana yake sitaweza kwenda shule eh? Sitaweza kwa nini nishinde kumuona? Hasa kwamba alikuwa anasemea ni kitoto Ada. Kumbe yule Ada bwana baba yake ni huyu bwana mkubwa, huyu alimfanyia operation. Mimi jamani, mimi ndo baba yake na huyu mtoto. Kila mtu alifurahia sana. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devra akamwambia dogo, ugua pole.